Bara, karibu kwenye exclusive interview na Dominick Salamba, miongoni mwa wachambuzi nguli kabisa. Wewe kama mtazami, kama mchambuzi nguli, basi ujue umeanza kufuatilia mpira juzi. Kaka, habari yako?
Mimi namshukuru Mungu niko vizuri, lakini kubwa nimefurahi. Leo nimemuona miongoni mwa vijana ambao mi pia ni mshabiki wake.
Ah, shukrani sana.
Kabisa kabisa.
Shukrani sana.
Ndio.
Wewe tayari umeshafanya sasa, ni zamu yetu.
Tumefanya, lakini pia tunakuwa sisi tuna mashabiki. Unajua hivi vitu vya michezo, hata siasa, vitu vingine vingi ni vitu ambavyo kila siku mambo yanabadilika. Wakati sisi tulikuwa tunafanya kwa nafasi yetu, lakini pia na vijana mmekuja wengi, lakini kwenye kile ambacho ulikuwa unakifanya, kwanza uli encourage vijana wengi sana kwa umri ambao ulikuwa umeanza nao kuwa na confidence ya kuweza kufanya, kufuatilia mpira kwa level ile. Maana kuna watu wengi ambao umewa inspire na leo ipo na vijana wengi. Kwa hiyo nikiri kwamba unafanya vizuri sana, unaongea vizuri, uwezo wa kuanalyze, lakini pia kuwa na takwimu la kubwa zaidi kutoa maoni pasipokuwa na miemko. Hongera kwa hilo.
Shukrani sana.
Ndio.
Shukrani sana. Ilikuwa ni ndoto yangu na mimi siku moja nikae kiti kimoja na mchambuzi nguli kama Dominick Salamba.
Ndio. Karibu sana.
Bana, leo niko naye hapa. Kaka, sasa nataka tuzungumze kinachojili.
Ndio.
Dirisha kubwa la usajili limefunguliwa. Kila mmoja hivi sasa anafanya anavyoamini ni sahihi. Vichwa vinawaka moto, simu hawashiki hivi sasa. Pengine kwanza kwa namna ambavyo unatazama purukushani, we ni miongoni mwa watu ambao pia umekuwa ukiripoti sana masuala ya usajili, na nimekutana na posti yako ukaanza kusema kwamba kwa taarifa zote za usajili Afrika na Tanzania ni Dominick Salamba. Tukianzia hapa kwenye swala la usajili, namna ambavyo unazitazama timu, ubizi ambao umekuwepo, unaashiria nini kuelekea msimu ujao?
Nafikiri ni msimu ambao utakuwa mgumu kwa sababu kubwa mbili au tatu. Sababu ya kwanza, msimu uliomalizika Yanga alikuwa anaendelea kudominate soka akiwa yani kabla msimu ulioisha Yanga alikuwa anadominate akiwa yuko free. Yani anashinda, anazifunga timu, anakuwa bingwa. Yani inafika mwisho wa msimu timu zinaanza kujilaumu zenyewe kwa makosa walionayo ya kiusajili na ya kifedha. Na msimu huu ulivyokuja ukawa uko tofauti, kwa maana Simba iliimprove sana, Azam ikamchukua mwalimu mshindani. Maana Azam issue ya kusajili kwao sio issue, lakini ambacho wanakosa ni ile mentality ya kuwafanya wachezaji wao waamini kwamba na wao wana task ya kuchukua ubingwa. Yaani wana timu nzuri sana lakini wanakosa ile hamu. Kwa hiyo wakamchukua mwalimu ambaye ana CV kubwa, mwalimu mkubwa ambaye anatamani siku aendeleze CV aliyonayo. Kwa hiyo tukaanza kuona improvement kwa baadhi ya maeneo. Na imefika hatua mpaka msimu unakuisha, katika misimu hii minne ndio msimu wa kwanza ambao Simba wanaamini kwamba walitakiwa wao kuchukua kombe kwa sababu timu yao ilikuwa ina deserve kuweza kuchukua ubingwa. Achilia mbali kukosa misimu minne. Kwa naamini kwamba kuna kitu cha ziada ambacho walikuwa wamekifanya na walikuwa na wakati wao. Azam ukiangalia mechi ya finali ya FA wanaamini kwamba itakiwa wao wachukue ubingwa bila mwamuzi. Kwa maana yake ile njaa na kiu ya mafanikio imesharudi kwa Azam na kwa Simba. Kwa hiyo tunakwenda kwenye msimu mwingine ambao tena Simba haingii kwenda kujaribu kushindana. Anaingia akiamini kwamba nilidhulumiwa msimu uliopita, yanavyoamini, sasa nakwenda kuchukua ubingwa kwa sababu nina deserve. Na kubwa zaidi, usajili alioufanya dirisha dogo umeenda kumpa nguvu akiamini kwamba ndo alipata right choice ya watu ambao walikuja kutanish image na hata leo ushindani. Na Azam anaamini kwamba ni kipindi ambacho sasa anakwenda kushindana, anaweza kuona hata mmiliki wa klabu alilalamika, aliongea sana. Maana yake ni kwamba sasa tayari na wenyewe wanaamini kwamba umefika wakati ambao wanataka waone kwamba wanachukua mataji. Kwa hiyo hiyo inapelekea Yanga ambaye amechukua bingwa, ilikuwa mguu pande mguu sawa, aone kwamba nakwenda kupotea. Na kweli Yanga ukiangalia amedrop. Kwa nini? Kwa sababu ameangusha makombe mawili. Ameangusha FA, ameangusha kombe la Mapinduzi ambayo alikuwa ana maintain. Kwa hiyo kama utaangalia drop ameshuka. Kwa hiyo wanataka kwenda kurudi katika ile hali ya kwenda kudominate tena. Kwa hiyo lazima waongeze umakini. Simba anataka tu aongeze baadhi ya maeneo ili aendelee pale alipoishia kwenda kutafuta ubingwa. Azam ni msimu ambao atakwambia pengine Ibenge, nilikuwa naangalia ligi, nimesoma ligi, nimeweza kuona, kwa hiyo nimejua nini niweze kufanya. Kwa hiyo kuona kwamba hizi timu tatu zimekuwa zina moto ule juu, lakini pia Singida tulimuona alitoa nyota wengi sana, lakini bado akaendelea kuwa na ushindani. Kwa hiyo naona ni msimu ambao Utakwenda kuwa na ushindani mkubwa sana pengine kuliko misimu mitano iliyopita, kwa sababu kila timu inaamini kwamba pale kuna free entry ya kuweza kwenda kuchukua ubingwa.
Ndio, tumetazama sasa kwa upande wa Yanga wametambulisha tayari mchezaji mmoja Juma Issa Bushiru. Pengine kwa namna ambavyo unamtazama ni kitu gani ambacho anakwenda kukiongeza kwenye kikosi cha Young Africans?
Nafikiri kwa wachezaji wa ndani Yanga anachukua vijana. Vijana ambao plani iliyopo nikiangalia wanatamani kuja kuwa groom waje kuwa wachezaji wakubwa, japo sio kitu rahisi. Tuliona wachezaji wengi, juzi nilikuwa naongea na mtu mmoja kwamba changamoto iliyopo sio kutafuta vipaji, yani sio kuvitafuta na kuviona na kuviscout. Changamoto ni kuvichukua, kuvileta na kuviendeleza vipaji vyao, kitu ambacho kwa kweli kwa Simba na Yanga wameshindwa kwa sehemu kubwa sana. Ukiangalia nyota wengi ambao wanafanya vizuri leo hii, unaweza kuanza kuhesabu hapa nyota kadhaa ambao walivyokuja Simba na Yanga watu waliwatazamia wangefanya makubwa, lakini baadaye wakaja wakapotea. Kwa hiyo huwezi tu kuangalia upande mmoja kama pengine lifestyle, lakini hapana, kama klabu ina wajibu. Kama unamchukua mchezaji unampa miaka 3, miaka 4, maana yake nini? Lengo lako aje kulipa, kama sio kwenye timu yako basi uweze kumuuza, wakina Yusuf Asmani, wakina Chasambi na wengine wengi ambao walichukuliwa. Kwa hiyo mimi ninapoona leo hii kijana anakuja kwenye timu hizi kubwa, sichukulii tu kama success, nachukulia kama ni mtihani, kwa sababu wengi wao wamefeli, na sichukulii kama wamefeli kwa maana ya kwamba hawana uwezo. Naamini kwamba hawakupata mazingira wezeshi. Kwa hiyo ni jukumu la vilabu sasa kuweza kuona hawa vijana ambao inawachukua, kuhakikisha kwamba baada ya misimu mitatu minne ndio wanakuja kuwa prominent figure kwenye timu, kama vile ilitokea kwa Mzize. Sasa itokee ni mara moja kwa watu wangapi? Tegemea kuona leo hii hapa unafika mwisho wa msimu kama hivi, unakuta Simba na vijana watatu ambao unasikia mmoja anatakiwa Mamelodi, mwingine anatakiwa Kaizer, anatakiwa wapi, the same to Yanga. Kwa hiyo mnakuwa mnatumia advantage ya mazingira yenu na ukubwa wenu wa kutengeneza, lakini pia na kufanya biashara ya mpira. Lakini si imekuwa iko tofauti. Tunaona leo kina Okello wanachukua fedha nyingi, lakini vijana wadogo ambao sisi tunao pia Tanzania, lakini wenzetu kule wana namna bora ya kuweza kuwa groom na kuwafanya kuwaendeleza. Kwa hiyo mimi nikiona hizo sajili za vijana, sajili ambazo nazipa katika mazingira ya 50 kwa 50, siamini kwamba wanakuja kucheza, lakini wanachukua vijana ambao wana talents, lakini je, hawaji kucheza, baada ya muda wanapata nini na kwenda kufanya nini?
Ndio changamoto.
Yeah.
Okay, namna ambavyo namtazama Yanga sasa, pengine ungepewa nafasi ya kusajili, ni maeneo yapi muhimu ambayo ungeanza nayo ukiacha benchi la ufundi ambalo tayari wamesajili kocha kutoka pale South Africa, bado hawajatangaza kama benchi litaendelea lile lile ama atakuja na benchi lingine. Kwa namna ambavyo nakitazama kikosi cha Yanga kilivyomaliza msimu, kinavyouendea msimu, ni maeneo yapi muhimu ambayo anapaswa kuyatazama?
Kwanza Yanga ni kama wanakwenda kufanya overall. Yaani mimi kama kuniuliza, nafikiri ni kipindi cha kwenda ku rephrase, kwenda kuitoa timu nzima, kwa sababu kizazi ambacho walikuwa nacho ndio kimefikia kwenye maximum attainment of the success, yani hatua ya mwisho kabisa kufanikiwa. Manake hawawezi kupatia kitu kingine. Kwa hiyo lazima waende wakabadilike. Kwa hiyo ninakiri kusema kwamba Yanga wanakwenda kujenga timu nyingine mpya, sio ile ambayo walikuwa nayo. Sasa kwenye kujenga timu maana yake kuna approach tofauti tofauti. Unaweza kama kufanya overall ukatoa wachezaji wote, ina athari na ina faida yake, lakini moja ya hasara yake, gharama yake ni kubwa sana. Kwa hiyo wengi wanachokifanya wanakwenda na yani kwa phases kwamba okay, nitaanza kupunguza pengine wa kigeni wachezaji watano na wazao labda 10 au 8 naongeza. Kwa hiyo nikiwaangalia na kwa taarifa nilizonazo, maana yake wanakwenda kusajili wachezaji watano. Maana yake wanabaki na wachezaji wangapi? 7 wa kigeni. Na hata kwa wazawa kuna baadhi ya nyota wameongeza mikataba, wakina Mwamnyeto, wakina Baka wameongeza mikataba. Lakini kwa upande wa wageni maana yake unazungumzia wakina Boka bado watakuwepo, wakina Yokwasi, wakina Maxi, wakina Duke, wakina Diarra, Okello, Depu, hawa wanakwenda kubakia kwenye timu. Kwa hiyo wanakwenda kuongeza wachezaji wengine wangapi? Watano. Hasa watano kwa jinsi timu ilivyokaa nikiangalia
Watano manake wazawa kwa
hao wa kigeni, hao wageni tunaanza kwanza na wale 12 ambao ni wa kigeni, maana yake wanabakia 7.
ndio.
Sasa wanabakia Diarra, Mwamnyeto, ana Diarra na anakuja Yao Kouassi, Boka, Duke, Maxi, Okello na Depu. Hawa ndio wanaobaki kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo maana yake patakuwa pana nafasi nyingine ngapi? 5. Katika hizo nafasi 5 mimi nikiangalia maeneo ambayo nafikiri wanatakiwa kwenda kuyafanyia kazi, Ili kutengeneza muunganiko utakuwa mzuri na hawa waliopo, ni eneo la kiungo cha ulinzi. Bado ukimchukua Maxi, ukimchukua Duke Abuya, wote kuna kitu wanakosa hasa kwenye kudefend. Ni viungo wazuri, lakini wote unaona kama vile wako much more volatile, watu ambao wanapenda kutembea. Hakuna ambaye anaweza kwenda kustiki pale. Na Damaro amefeli, amerudi kwenye timu yake. Hakuna ambaye anaweza kustiki pale akafanya kazi. Kwa hiyo lazima watafute kiungo ambaye atakuja kupati either na hao wawili au na mmoja wapo, yani either watumie viungo watatu au viungo wawili katikati, ili waje kutengeneza ule uwiano, ili equilibrium kati ya defense na attacking midfielders. Kwa hiyo hapa nataka pana namba 6 mmoja lazima msajili. Lakini pia kwa siku za karibuni ukiambia maeneo ambayo Yanga yanafanya washindwe kupata matokeo hasa kwa mechi za kimataifa, nitakwambia kwenye flanks. Kwa sababu sasa walikuwa wameamua kutumia wing back moja kwa moja na hawana mawinga. Ukiangalia wachezaji wengi walionao ni viungo washambuliaji ambao walikuwa wanawageuza mawinga, au wanakuwa wana msaada mkubwa kwenye mechi ambazo unakuwa ni first team, kwa sababu timu inakuwa inakaa nyuma kwa kusubiri. Lakini ukienda kwa mechi ambazo zinakupasa upishane au uwe ni second team ushambuliwa kushtukiza, inakuwa changamoto. Ndio maana Yanga alishindwa kupata matokeo dhidi ya FAR Rabat ugenini, dhidi ya ilikuwa timu gani nyingine ile ya Algeria pamoja na Egypt, JS Kabylie pamoja na Al Ahly, kwa sababu alikuwa hana uwezo mzuri wa kupita katika pembeni. Kwa hiyo option ni kutumia hizi wing back. Ukitumia wing back, baki timu yako itakuwa iko much more vulnerable kushambuliwa kwenye counter attack. Kwa hiyo kuna wakati inatakiwa defense yako ibaki kama ilivyo, lakini uwe na watu ambao wanaweza kwenda kulazimisha whether kulia au kushoto. Kwa hiyo inatakiwa waongeze winga namba 7 na winga namba 11 ambao ni pure winga na ambao wanakuja kucheza. Usiniambie Okelo, usiniambie si Pacome, si nani, hao wote sio natural winger. Unaona hawa. Kwa hiyo inakuwa nafasi ngapi hizo? Tatu. Nafasi nyingine namba 10. Lazima upate namba 10 ambaye atakwenda kupunguza pressure kwenye eneo la katikati ya kiwanja. Sasa timu ilikuwa inafika sana kwa sababu hakuna mtu wa kuhofiwa, yaani viungo wa opponent wana nafasi ya kwenda mpaka mwisho wakamaliza. Hasa wanapokwenda mpaka mwisho, maana unaongeza load kwenye timu yako na unaongeza namba, wanakuwa namba kubwa kwako. Lakini ukiwa na namba 10 ambaye ni mbunifu, atalazimisha opponent awe na namba ndogo kwako, kwa sababu atakuwa kuna watu watatu lazima waweze kuwa nyuma ya mpira, wakijua kwamba kuna mtu akipata mpira anaweza kutuletea madhara. Kwa hiyo watafuta kiungo wa namna hiyo namba 10. Lakini pia Depo anabaki, lakini aina ya Depo ishaonekana ni mshambuliaji ambaye sio anakimbia maeneo mengi, anataka kae umpe mpira. Kwa hiyo kwenye mechi ambazo wewe unakuwa ndio first team anakuwa na msaada, lakini umeenda mechi ambazo unataka sasa, okay, tutakaa nyuma tupate mtu mmoja ambaye atakaa kule mbele, Depo hawezi kuofa kitu. Kwa hiyo upate mshambuliaji mwingine wakati ambaye atakuwa na hiyo character kama ambavyo kipindi nakumbuka alikuwa na Mayele, sinakumbuka kile ambacho alikuwa anakifanya. Kwa hiyo maeneo yangu ni hayo kwamba namba 6, namba 7, 11, namba 10, namba 9.
Sasa tukirudi kwa Simba tayari wamemtambulisha Kelvin Nashon lakini pia Nathan Chilambo. Ni wachezaji wa aina gani? Wanakwenda kuongeza nini ama wanaongeza tu idadi ya wachezaji wazao?
Kwanza hao sio makinda. Nilipokuwa nazungumzia makinda, hawa hawapo kwenye hilo kundi, kwa sababu kama ukiangalia Kelvin Nashon almost utakuwa ni msimu wa 11 au 12 kwenye ligi. Kwa hiyo yuko muda mrefu. Nathan Chilambo mchezaji muda mrefu naye ana misimu mingi kwenye ligi. Ambacho walikuwa wanakikosa ni kuaminika na kiu ya timu kubwa. Unajua ukiwa katika timu ya kawaida utacheza kikawaida kwa sababu ile pressure ya nje inakuwa ni ndogo. Lakini nikiwaangalia kwa jicho la tatu, wote ni wachezaji ambao wakilishwa wana kitu cha kufanya. Leo nikimwangalia Nashon akipata mazingira, akaweka utulivu, akafuata maelekezo ya mwalimu, namuona akaenda kuta national team kutokana na kile ambacho anacho. Pure talent kubwa sana. Lakini sasa wakati mwingine nachokwambia mazingira ya timu yanazotokea yanakwenda kuangusha. Nathan ni miongoni mwa walinzi wazuri sana ambao binafsi nilifikiri pengine leo hii angekuwa tunazungumza yupo katika level za kina Shomari Kapombe. Lakini unajua mpira ni sasa umekuwa kama mziki tu. Kama una wakati mwingine hata kitu uwe na kipaji, lazima uwe na watu ambao wanaweza kusupport. Na wakati mwingine nitazungumza, unakuta kwamba hizi timu zenyewe zinachangia sana kuua viwango vya wazawa. Kwa nini? Kwa sababu wanafanya kamari kwenye usajili. Usajili zao hizi. Usajili sio kamari, ila timu zetu zinafanya kamari kwenye kusajili. Na kwa nini zinafanya kamari? Kwa sababu hazina enough capital ya kuweza kubato kwenye soko. Kwa hiyo wanachokifanya, wanatafuta wachezaji ambao Watakuja kupoza mioyo ya mashabiki wao. Kwa hiyo unamtafuta Yusufu mmoja kutoka South Africa au kutoka Ghana, unampolish, unampigia plomo, unamuongezea namba za sifuri, ni bonge la kiungo, ni bonge la beki, nini, watu wa media zinajaa. Sasa akishajaa yule, yanatakiwa uje kuprove. Kwa hiyo unakuja kulazimisha kumfanya awe bora. Si unanielewa? Walivyomvumilia Yanga Okelo, sio rahisi kumvumilia mtu kama Mwanengo.
Mshindi.
Unanielewa sio? Yaani haiwezekani. Huyu mgeni atapewa muda, atapewa muda. Kwa wakati mwingine anafika hatua nafasi ambayo ukiangalia ukienda mazoezini unakuta kwamba hapa mzao itakiwa kuanza. Kwa mfano mmoja mdogo sana. Mimi binafsi siamini kwamba Neo Maema ana kitu kuliko Morris Abraham. Mimi binafsi hadi leo hii siamini kwamba Neo Maema ana kitu cha ziada ambacho Morris Abraham ana.
Hadi leo. Kwa hata ungepewa nafasi ya Neo Maema aondoke alafu abaki Morris.
Mimi nilikuwa vile, na nikwambie kitu kimoja, tunazungumza hapa bila kuja Mwalimu Steve Barker leo Simba angekuwa na Neo Maema. Kwa wale ambao alikuwepo alikuwa yupo. Yaani katika watu ambao anakuja Mwalimu Steve Barker, miongoni mwa watu ambao walikuwa wanakwenda kuachwa na kabla Simba alikuwa ni Neo. Alishindwa kuprove. Lakini tunafahamu duniani kote kaja mwalimu kutoka South Africa, anamfahamu, akafanya naye kazi, akalazimisha. Yaani imetumika kulazimisha mpaka sasa amekuja amejipata. Kitu ambacho watu hawakuwa tayari kuvumilia kwa Morris Abraham kusubiri kwa mtu mwingine.
Subiria.
Kwa hiyo wachezaji wetu hawa akishaingia tu mzawa akacheza kidogo akaharibu tu. Mfano mwingine nakwambia Mwanengo Yanga alianza vizuri mechi moja tu ya Mtibwa, imecheza ile mechi akakosa lile goli ambalo pengine ungeweza kushinda na kupata alama tatu, story imekwisha. Kaa pembeni. Lakini wageni wanakosa, wakina Dubu walikuwa wanakosa magoli mengi zaidi ya yale.
Mwenda pia alipotea.
Unaona, kwa hiyo tuna hiyo changamoto ya kuamini kwamba mgeni, kwa sababu tumetumia fedha nyingi, tunatakiwa tumvumilie kwa namna yoyote, kwa sababu sasa tusipomvumilie tutaonekanaje? Unaona, watu watatufikiriaje? Si unanielewa? Kwa hiyo nayo imekuwa ni moja ya changamoto. Kwa hiyo anaweza kaja Nathaniel, anaweza kaja Nation, mechi moja tu Simba na Yanga akaanza akatoa boko, kaa pembeni. Kuna Kevin Kijili, kwani alipotea wapi? Si alianza kuja vizuri tu, kujifunga tu katika mazingira magumu tu. Kwa hiyo tuna hiyo shida ambayo wakati mwingine vipaji vinapotea kutokana na hayo mazingira, kwamba sio wepesi wa kuwavumilia wachezaji wazawa katika makosa yao, lakini wageni tunawalinda sana. Courage ambayo alipewa Dube hata Mzize hakupata, si unanielewa? Hakupata. Leo hii ukiangalia mtu kama Mpanzu ame struggle sana, lakini timu imemvumilia, anakosa magoli. Angekuwa pale Mbongo pale, basi pale wewe pembeni, shughuli imeisha. Kwa hiyo nafikiri pia hizi timu zetu ziangalie namna kuweza kuwa na fairness katika kuhakikisha kwamba pia hawa ni wazawa. Ukiwatengeneza wakiwa bora, maana yake kesho na kesho kutwa wanaweza kukusaidia. Makosa ambayo alifanya kipa wa Simba Kamara ni makosa ambayo wakati mwingine hata nani yule Manula kuyafanya, lakini Manula aliondoka. Na ingekuwa sio Azam leo ingekuwa shughuli imeisha. Kwa hiyo tuna hiyo, lakini kubwa ni kutokana na pressure ya usajili na mazingira ambayo yanakuwa yanatengenezwa ya kupaka sana rangi, kwenda kuja kuitetea ile rangi isiweze kuondoka na watu waamini kwamba viongozi walikuwa sahihi kumsajili fulani.
Anatajwa Peter Shalulile mitaa ya Msimbazi. Kuna taarifa zote ambazo uko nazo kuhusiana na Shalulile kuja Simba na pengine ikitokea amekuja kitu gani atakiongeza?
Kama atafanikiwa kuja, mimi naamini kwamba utakuwa ni usajili wa sio niseme wa miaka mitano hii ya karibuni, kwa sababu yule ni top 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 class striker katika bara la Afrika. Huwezi ukaacha kumzungumzia Peter Shalulile, na alipata changamoto baada ya kuwa na majeraha, lakini pia na mabadiliko ya mfumo yakamfanya awe nje kwa muda mrefu kwenye timu yake ya Mamelodi. Taarifa nilizonazo ni kweli Simba waliulizia ofa kwa sababu mwalimu Steve Barker anamfahamu vizuri, lakini pia wakati anaulizia alikuwa ameanza mazungumzo na timu za Libya. Unajua sasa Libya ni kama na wenyewe pia wanataka kufanya kama Saudia, wanataka ligi yao warudishe katika ubora wa hali ya juu. Wale matajiri wa mafuta wamekasirika, unaweza kuona kina Mayele nani wote wanasukumia kule. Kwa hiyo wanatumia hela gharama kubwa sana, lakini of course wanalipa vizuri. Changamoto bado security sio nzuri ya Libya. Kwa hiyo akawaambia kwanza wasubirie wakati akiangalia deals nyingine Zikishinda kukubaliana, option yake nyingine itakuwa ni Simba. Kwa hiyo unaweza kusema ni dili ambayo ipo 30%, lakini tayari anajua kwamba Simba anamhitaji na kawapa kipaumbele, lakini sio kikubwa mpaka atakapokwenda kumalizana na mengine. Kwa hiyo kweli kipo na mwalimu alikuwa amempoint, na kama atapatikana, mimi naamini utakuwa miongoni mwa sajili bora ambazo Simba atakuwa amefanya katika siku za karibuni.
Anatajwa pia Aziz Ki, amezungumzwa sana kwa muda mrefu, pengine unaweza ukatuthibitishia kwamba Azizi anacheza Young Africans msimu ujao?
Ishu ya Azizi iko hivi. Azizi na Yanga wanahitajiana. Hilo liko wazi. Azizi anahitaji Yanga, Yanga inamhitaji Azizi. Na siku zote Azizi chaguo lake la kwanza ni Yanga. Lakini watu wajue kwamba Azizi mpaka anakuja hapa ana mkataba na timu yake Al Ahli Tripoli ya Libya. Ana mkataba nayo mkubwa tu, umebakia kama nafikiri miaka 2. Alisema mkataba miaka 3. Kwa hiyo mapenzi yake pekee na Yanga hayatoshi kumtoa kule Libya. Maana yake sasa hapa kuna vitu vya kufanyika. Whether yeye mwenyewe azungumze na timu yake kuweza kuona kwamba anavunja mkataba, au Yanga waone namna ya kuweza kumnunua. Ndio viko hapo. Kwa hiyo viongozi wa Yanga na Azizi wanajadili kuona watumie approach ipi ili kuweza kufanikisha usajili, lakini mpaka saa hizi bado, kwa sababu kuna kizingiti ambacho kipo mbele, ni ile timu alionayo, kama itakubali kumuuza au haitakubali, na kama haitakubali yeye nini afanye ili kuhakikisha kwamba anatimisha adhma yake ya kuweza kurudi Yanga, kwa sababu ameshasha nia kwamba yeye hayuko tayari kuendelea kucheza katika ligi ya Libya.
Sawa, kwa kumalizia, ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara imetoka. Nini ambacho unaweza ukakisema kuhusiana na hili?
Kwanza imeni surprise kwa sababu ni kwa mara ya kwanza nimeona ratiba ikienda kuisha tarehe 16 Mei. Kitu ambacho nilikuwa natamani kwa miaka mingi sana kuona kikitokea. Of course najua kwa sababu mwakani kuna AFCON, kwa hiyo itakuwa imechangia, lakini achilia mbali AFCON, imenipa picha kwamba kumbe tunaweza. Si unanielewa sijui? Yaani kumbe kufika ligi mwezi wa 7 huku nini? Haikuwa sahihi. Duniani kote ligi nyingi ni mid of May or end of June zinakuwa zimekwisha. Kwa hiyo mimi naona kwamba kumbe tunaweza kufanya vizuri na kupata muda mwingi wa timu kupumzika. Just imagine msimu huu ligi inakwisha, timu zinaingia kambini kuanzia leo. Sawa? Mechi ya Ngao tarehe 12. From today mpaka Ngao siku ngapi? Almost siku 20. Wiki 2. Maandalizi ya mwanzo wa msimu minimum ni wiki 6 mpaka wiki 8. Huyu mchezaji ameweza ligi tarehe 4 mwezi wa 7 ambaye ni wa Simba, mechi na Azam. Aya, umempa muda gani kwenda kupumzika baada ya msimu mzima?
Bado kuna yale matamasha.
Matamasha bado nini? Kwa nagundua kwamba wakati mwingine wachezaji wanakuwa kwa overload kwa sababu hapati muda. Ukiangalia ligi nyingine zimekwisha toka mwezi wa 5 wa 6. Ligi zinakwenda kuanza mwezi wa 8. Kuna miezi miwili na kitu. Kwa hiyo inatoa urahisi wa mchezaji kupumzika na familia yake, kuregain mwili na kutafuta hamu ya kuendelea kucheza. Lakini pia hata mwalimu akija anakuwa na ample 6 wiki ambao unaweza ukapanga plan yako, program yako vizuri. Uka okay, nitaanza na fitness au nitaanza na kufanya recovery ya msimu uliopita, taratibu nitapata mechi za majaribio. Yaani unakuwa na ratiba ambayo unajitathmini na kujitathmini kabla hujaingia kwenye ligi. Lakini hapa hakuna, unakuta timu inaingia kwenye ligi hata mechi moja kirafiki hakuna. Kwa hiyo kwanza maana yake nimeona kwamba imekuwa ratiba nzuri kwa sababu imezingatia muda kwamba kama itakuwa kama ilivyopangwa tarehe 16 mwezi Mei mwakani ligi itakuwa inamalizika. Lakini pia nimeona pakiwa pana mchanganyiko mzuri. Kwa mfano Simba akienda kanda ya Ziwa anacheza mechi zake 3 consecutive kule kule. Ile maana yake ni kwamba unaisaidia timu kupunguza gharama. Si unaelewa? So mtu anakwenda Kagera, alafu anatoka tena anakwenda Ruangwa, alafu tena anakwenda tena Mwanza tena. Si unaelewa? Wakati ulikuwa unaweza kutengeneza ratiba ambayo ukaconsider, okay, Kagera kuna timu iko Kagera Sugar, Mwanza kuna Pamba, sio labda tu kuna Dodoma Jiji. Sasa kwa nini tusitengeze mazingira ambayo tukaweka ratiba ambayo itakuwa ni rahisi, ni affordable kwa timu, ikienda kwenye ukanda fulani ipunguze gharama, ije kwenye ukanda mwingine. Kwa hiyo nimeona wamezingatia iko kitu cha kwamba timu inapokwenda sehemu moja, basi kama kuna possibilities iweze kumalizana na timu nyingine zote za kule ili kuweza kuokoa gharama kwa upande wa timu na kuwapunguzia safari ambazo zimekuwa sio za lazima. Nimeweza kuona. Lakini jambo lingine ambalo nimeweza kuliona ni mbadilishano wa kucheza. Msimu huu mimi sikufurahia kwa sababu ilikuwa ni ratiba ambayo ilikuwa lazima aanze Yanga alafu afuate Simba. Lazima aanze Yanga. Mimi kitu nilikuwa sijakikubali na sikubali kabisa, haiwezekani mpira wa hivyo. Hawa ni washindani wakubwa. Yaani ligi yote ambayo inakwenda kuanza msimu wote, washindani wakubwa ni Simba na Yanga. Kwa hiyo lazima watu wachanganye. Leo wacheze Yanga, Simba. Kesho kutwa anaanza Simba, cheza Yanga. Sasa ilikuwa ligi ile anacheza Yanga, Simba kesho. Kwa hiyo wakati mwingine inaweza kuwa ni namna ya timu kuweza kurekebisha makosa indirect, kwa sababu ni ushindani, haikuwa fair. Ni wana wamejaribu kubalance kitu kina huo mchanganyiko. Kwa binafsi nimeangalia, nafikiri ni ratiba nzuri ambayo imepangwa vizuri, lakini kupanga ratiba ni kitu kimoja, kuitekeleza ni jambo lingine pia.
Salamba, shukrani sana.
Karibu tena.